Huyu hapa ni mchekeshaji Masanja Mkandamizaji na kiongozi mchungaji wa kanisa la Free Church ambaye ameibua mjadala huko mtandaoni baada ya kushare posti yenye picha mke wake akiwa amevalia joho la kuhitimu degree ya Theology in Christian Leadership. Sasa wakati ameposti hivyo, mijadala ikawa mingi, comment zikawa nyingi, ambapo kwenye posti hiyo tu alipata comment zaidi ya 1000 ambazo nyingine alikuwa yeye akiwajibu mashabiki ambao walikuwa wakiibua miemko yao na maandiko tofauti tofauti. Masanja ambaye kwa kuposti alisema finally kofia na joho vimekaa kwa muhusika. Siku ya jana kule Arusha yamefanyika mahafali makubwa yaliyofaana sana. Mmoja wa wahitimu ni huyu Msukuma wa ukweli sana, Msukuma mweupe. Amehitimu degree ya Theology in Christian Leadership and Community Development. Mungu akubariki mke wangu na akuongezee kiwango kingine tena mpaka kwenye PhD mdogo mdogo. Kwa Mungu yote yawezekana. Napokea zawadi kwa niaba ya Msukuma. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Masanja huyo huyo akaja pale chini akacomment akasema, chama cha wasoma comments leo mna enjoy nyie. Kuna watu mnapitia message alafu zile za mchano zinawapa raha. Hapa akaanza kushuka na kuwachana mashabiki namna ambavyo pia walikuwa wakimjibu ama wakicomment na yeye akijibu. Mpoki alimwambia anaungana na Wahaya kwenye kuvaa majoho. Masanja akamwambia umeona, sema yenu mengi ya certificate, hii ni degree. Umenielewa? Mama Mobeto akaja akasema hongera sana Msukuma wetu, endelea kubarikiwa. Masanja akamwambia asante sana mama yetu. Mwimbaji Jolo Ilwaga, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, akasema hongera sana kwa mama askofu. Yeye Masanja akaja akasema asante sana ndugu. Msukuma Masanja ambaye ni mke wake akaja akasema amen my love, asante mume wangu mzuri. Yeye akaja akamwambia pamoja sana mke wangu mzuri. Mashabiki sasa wakaendelea pale chini. Mmoja akaja akasema hata Roma alisema elimu za kuungaunga na degree za kikuda. Yeye akamwambia sasa si bora kuungaunga elimu unaambulia kidogo. Sasa hapa kilichokukera ni nini? Mwingine akasema mbona mimi nilisikia yeye ni darasa la 7B, imekuwaje tena? Yeye akasema, Masanja akaja akamjibu akasema waongo wakubwa waliokuambia yeye ni la 7C. Mwingine akasema huko ndio alikuwa anasomea kuwa na katibu mpaka akajiua kaka wa watu. Yeye akasema yes, huku huku. Mwingine akaja akacomment akasema degree ya nini eti theology alafu Christian leadership? Mbona hizo ni course tofauti, hicho chuo noma. Akaja mwingine akacomment akasema mchungaji mzima unaongea uongo mkubwa hivi hadharani jamani. Mtu kasoma Biblia miezi mitatu ndio siku hizi inaitwa degree ya theology. Masanja acha maigizo kwenye kila kitu aisee. Masomo ya Biblia hapo Kariakoo hayajawahi kuwa degree ya theology. Chefu. Basi Masanja akaja pale pale akamjibu akamwambia samahani basi kamaliza darasa la 7, alafu akacheka. Mwingine akaja akamuuliza kwani alikuwa anasoma online ama? Yeye akasema hapana, tawi la chuo lipo hapa da, karibu upige kitabu. Haya, mwingine akaja akamwambia muda wote alikuwa kela na matrekta. Hivi nyie degree mnaijua au mnaisikia tu? Hii itakuwa ya mchongo alai. Yeye akaja Masanja akamjibu akamwambia haya basi umehitimu wewe. Mwingine akaja akasema katibu alinogewa hapa. Yeye akaja akamwambia sana. Haya, mwingine akaja akacomment pale chini akasema mama katibu hongera. Yeye akasema, Masanja akaja kujibu asante kwa niaba. Miongoni mwa comments nyingi sana zilikuwa zikimgusa kama zikiandikwa tofauti kwa Masanja, wengine wakihusishanisha na ile issue aliyowahi kuwa katibu wa Masanja ambaye alifariki, kuhusiana na sakata zima la wao kudaiwa ya kuwa walikuwa wakitoka wote na maneno mengine mengi. So Masanja hapa akaona ajilipue tu aweze kuwajibu wale wote vile ambavyo wao walikuwa wakicomment, ye basi anawajibu mule mule, yani anaenda nao sawa vile vile bila kukasirika, bila kuonesha kwamba alikuwa anakereka. Hii hapa ni Ayo TV ENT. Cheers.